Swali hili nikijibiwa na mtu yoyote, na hapa wallahi wabillahi watallahi, leo naacha Uislamu. Narudia tena, na hapa na Allah ni shahidi, swali hili nalouliza akija Ndacha akijibu, wallahi wabillahi, kwanza Allah afute habari zangu, alafu pili, leo nahama kwenye Uislamu. Kutoka 20:15.
Kutoka
20:15.
20:15, kitabu cha Kutoka inasema hivi 15, inasema mwalimu, usiibe,
Safi. Naam. Basi Mungu wa kwenye Biblia anakataza usiibe.
usiibe.
Tulia. Marko 11:2, swali langu
11:2 Marko
leo nauacha Uislamu wallahi.
11 inasema hivi, akawaambia nendeni mpaka kile kijiji
2. Naam. Akawaambia, Yesu anawaambia nendeni mpaka kwenye kile kijiji.
kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyependwa na mtu yote, mfungueni, kamleteni, kamleteni.
Naam. Safi. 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 Mfungueni, mkamateni na mleteni.
Naam.
Nendelea.
Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi,
Yesu anasema huyo punda, mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana
semeni Bwana anamhitaji,
anamhitaji.
na mara mtamrudisha tena hapa.
Basi swali langu, Yesu ameazima punda, aya gani kamrudisha ili asiwe mwizi?
Haya, asante sana, swali nzuri tena swali rahisi. Kwa hivyo ni kwamba Mazinge anasema Yesu alikuwa mwizi, ili hali Qur'ani yake inamwambia kwamba Yesu ni mwenye haki na tena mtakatifu. Kwa hivyo hapo ni dhahiri ya kwamba Mazinge unapinga Qur'ani yako. Naam.
Mwenyekiti, hii inakuwa sio dialogi. Wewe ni mwenyekiti.
Na wewe mwalimu.
Subiri hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Unachotakiwa, nimeuliza swali, umesema Qur'ani inasema wizi. Mimi nimeuliza kwa Yesu. Sasa kama swali la Qur'ani litakuja baadaye, nachotakiwa nimeapa hapa ujue. Leo nataka kuacha Uislamu, sio kitu cha mchezo na siko kwenye masiala. Nimekupa swali, unachotakiwa sasa, kama unayo aya umsaidie, kama huna useme, lakini usianze Qur'ani imesema sijui mwizi. Sijauli jamani, nimetaja Qur'ani hapa? Sijataja Qur'ani mimi. Mimi naomba majibu kote, iwe kwenye Qur'ani iwe kwenye Biblia.
Haya.
Tunachodai punda wa watu arudishwe, ili tumwache Muhammad tumfuate Yesu.
Asante sana. Sasa nafikiria Mazinge tunamuelewa. Mazinge ameuliza swali na hilo swali ni rahisi tu. Kwa hiyo mwalimu, kuna dakika 5 za kujibu swali. Jibu ili Mazinge maji tunaweka moto yachemke kidogo tuweze kumbatiza.
Haya, kwanza huyu mzee leo ninamkanya Mkanyo International. Sikilizeni Waislamu, si ni yeye ameahidi na akasema nikimjibu anabatizwa. Leo tutajua unafiki wako. Leo nakujibu tena, ninakujibu internationally. Sikiliza, naomba usikilize vizuri andiko alilolitoa, nina nukuu. Sikiliza kama umekuwa makini akitoa andiko. Yesu ametumana ya kwamba punda na mwanapunda amefungwa. Yesu anasema huyo mwanapunda aletewe, na Yesu akasema mtu akiwauliza mumwambie Bwana anamhitaji. Sikiliza sasa, yeye kwa maneno yake ya mdomo amesema Yesu ameiba punda.
Sasa ili mimi nikuonyeshe Yesu hajaiba punda, Yesu amesema akiuliza mtu aseme Bwana anahitaji punda. Kwa hivyo Yesu ni Bwana. Sasa mimi nauliza, ile punda ilikuwa ya nani? Zaburi 104:29. Yaani umekufa hivyo.
104:29 inasema, wewe uwafichaye uso wako.
Maliza. Inasemaje? We 24 soma.
24
104:29. 24.
104,
104:24.
oh, 124
104 mstari wa 24.
inasema hivi,
104 verse 24. Yesu amesema mtu akiwauliza museme Bwana anamhitaji. Sasa yule punda alikuwa wa nani? Soma andiko.
inasema, ee Bwana, jinsi ulivyo mingi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Inasemaje? Ewe Bwana. Maliza. Maliza.
Dunia imejaa mali zako, bahari iko kule kubwa na upana, ndivyo mlima vitendavyo visivyohesabika.
Maliza. Ndio. Ndio. Rudia tena andiko, soma vizuri.
Inasema bahari,
Zaburi 104:24.
ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Ewe maliza. Kwa hekima umevifanya vitu vyote pia.
Dunia imejaa mali zako, mali zako
Dunia imejaa nini? Kumbe dunia mali zote ni za nani?
za Bwana.
Na Yesu amesema yule punda, Bwana anafanyaje?
Anamuhitaji wa Bwana, Bwana punda.
Kumbe punda alikuwa wa nani? Na Yesu ni kumbe Yesu hajaiba nini? Kuja hapa wewe, kuja. Kuja tukubatize saa hii kama si mnafiki. Yesu hajaiba punda, na mumpe dakika huyu mzee aje aseme punda ilikuwa ya nani? Mimi nimetoa punda ni ya Bwana. Yesu hajaiba punda. Wewe je useme punda ni ya nani? Yesu aliimba. Umekufa hivyo hivyo.
Akauliza dhambi ya Muhammad mwalimu.
Tena akauliza tena, ukitoa dhambi ya Muhammad nitabatizwa. Na kupa mpaka dhambi ya Muhammad. Umesema nikupe ndani ya Qur'ani. Qur'ani 66 mstari wa kwanza.
Inasema,
Yaani nakwambia wewe, tukakaa na wewe mwezi wewe. Hey.
ewe Mtume,
Wewe Mtume Muhammad, mbona kwa nini
mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
hata Muhammad anafanyaje?
Anaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu,
Hey. Kumbe dhambi ya Muhammad ni kufanyaje?
kuharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu.
Na amesema Muhammad hana nini?
Hana dhambi.
Nimempa sijampa, nimempa sijampa, na kuongezea kachubari sasa.
Kash kash,
Kachubari sasa. Msomaji, chukua hadithi.
niko
Unajua kwa sasa hizo vitabu za waganga, kumbe hizi vitabu zenu zinakuwa za waganga. Na nimewaambia mara nyingi nyinyi waganga. Sasa wewe umekuja anasema na kusomea vitabu za waganga, kumbe Waislamu waganga. Maana hakuna kitabu nimeandika, vitabu vyetu vya kwenu na hizo vitabu. Na kuna mzee mmoja wa Tanzania aliwaambia Waislamu hivi, vitabu mnaandika nyinyi, sisi tunanunua tunasoma. Sasa vitabu ambavyo vimeandikwa na mashehe, yeye amesema ni za waganga. 42:10 Qur'ani.
42:10
Yaani wewe, yani kama kuna mtu amesikiliza swali ya Mazinge na namna ambavyo imejibiwa, alafu abaki Muislamu, ole wake, finari jehanamu abadan.
inasema khalidina fiha.
Soma andiko.
Inasema mkikhtalifiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Hey, maliza. Hey, soma maelezo yake.
Inasema haya tunaambiwa kila siku
Hey, Waislamu wanaambiwa kila siku.
na kusikia hakuna.
Maliza.
Kukitokea ikhtilafu baina ya watu kwa hili linafaa au hili halifai, nitazama Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini.
Hey, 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 maliza. Twende. Maliza.
Nifuate hilo la Mungu kama liko au la Mtume.
Ehe. Maliza. Ehe.
Ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu.
Hey. Hey. Kumbe hata navaa kumsomea hata gazeti. Unatakikana kukusomea hata gazeti. Mwalimu wangu, sasa nipe ukurasa Arua Majani, ukurasa wa 494.
Niko.
Mtume Muhammad tena alichukua mtoto wa wenyewe.
Haya, haya, haya mwalimu, imeisha.
Haya, imeisha. Bahati yako wewe.